Melisa, mtaendelea kupoteza watu mpaka lini?
Hadi dadangu atakapoachiliwa kifungoni. Nilimwona dadangu akiwa kwa mganga kienyeji amewekwa kizuizini, na sitarudi ujinini mpaka dadangu aachiliwe huru. Mwasiti na mama yake waliamua kwenda kwa mganga kwa ajili ya kumwangamiza dada yangu, lakini kama nilivyokuambia, tulikuwa kwenye mpango mimi na Damilola, hivyo nilitakiwa kufika kabla Damilola hajafika. Mganga na watu wake niliwashuhudia wakiwa wanapanga mpango wa kumwangamiza.
Naomba unisikilize kwa umakini sana. Endapo akitokea kwa umbile lolote lile wakati nazungumza naye, naomba umwagie hii dawa, hata kwa kutuzunguka.
Sawa baba.
Lakini kaa ukijua wakati yote unayafanya hayo, hakikisha asigundue kama unaimwaga hiyo dawa.
Sawa, nimekuelewa.
Umeelewa?
Ni kweli Mwasiti alifanikisha hilo. Baada ya Damilola kufika, alimzungushia dawa pasipo kujua.
Sasa Miraji amefanya nini?
Miraji anataka kuleta habari za Adamu na Hawa baada ya kula tunda pale Eden. Mimi sihitaji kuishi kwenye hii dunia iliyojaa ushenzi wa kila aina. Labda nikwambie tu, nina mpango mwingine zaidi ya Damilola, na sitaondoka hapa hadi mpango huo ukamilike.
Damilola, mara kadhaa nimekuwa nikikuuliza maswali juu ya hii familia, lakini majibu yako yamekuwa na mashaka.
Kwa nini unaniuliza maswali mengi?
Mwadiradira, lengo la kukuuliza ni kutaka kujua kuna kitu gani ambacho unachokihitaji kutoka katika hii familia, na kama kipo basi tukupatire, ili lengo uachane na hiyo hali ya kuwafuatilia hawa.
Ulichoamua kukifanya kitakugharimu wewe na familia yako. Kutangaza vita usiyoiweza.
Habari yako Mati?
Salama tu. Naomba nipokee simu ya mama afu kisha tutaongea.
Nimekuta umenipigia.
Nilikuwa nakutafuta, tumekutana na kiumbe cha ajabu alafu Miraji hajulikani alipo.
Subiri kidogo niongee na mama. Usikate.
Nimepiga simu ya Mati lakini haipokelewi.
Siku.
Nakusikia.
Naomba nenda nyumbani kwangu. Kamwangalie Mati, maana anapigiwa simu na mama apokee.
Haya, sawa sawa.
Nilikwambia kunifungia hapa saa sana kukaribisha matatizo.
Babu, Miraji naye amepotea.
Wacha kurukutanta mantetele. Mama, huyu kijana haonekani katika ramli yangu, na kama mtu haonekani katika chilolo changu, maana yake hayupo katika ulimwengu huu. Kwa tafasiri ya haraka, atakuwa amekufa.
Amekufa. Babu, Damilola atakuwa anajua kinachoendelea au anajua Miraji alipo. Alo, Sikuzani.
Nimefika kwako. Sijamkuta Mati ila nimekuta simu yake iko nje.